Bwana, mambo vipi? Karibu kwenye exclusiveinterview ya Nac Media. Leo nipo na mgeni mpya, huyu ni Jalali Mkunji. Ni waziri mkuu mstaafu wa ndaki ya Saivu UDOM, pia ni waziri wa afya UDOM. Jalali, habari yako?
Salama za kwako?
Nzuri. Hongera sana kwa uongozi uliopita.
Nashukuru sana, nashukuru.
Umefanikisha mambo mengi sana kwenye uongozi wa Saivu uliopita. Hebu tuambie ugumu ulikuwa wapi zaidi kipindi cha utekelezaji wa ilani ya uongozi wenu uliopita?
Asante, nashukuru. Kwanza awali ya yote ni mshukuru Mungu kwa sababu si kwa uwezo wetu, bali naamini ni kwa uwezo wake pia. Changamoto zipo nyingi ambazo tunaweza kukutana nazo, lakini na mafanikio tunaweza kushukuru Mungu ni kwamba tumeweza kuitekeleza ilani yetu kwa zaidi ya asilimia 90. Changamoto ni kweli zilikuwepo, hazikosekani. Ilikuwepo changamoto za kimatokeo kwenye Wizara ya Elimu, zilikuwepo changamoto za kimikopo kwenye Wizara ya Kimikopo ambako mwaka huu kidogo ilikuwa ni sugu kwa kipindi kile cha mwanzoni, lakini pia zilikuwepo changamoto za tumefanikiwa kuboresha huduma yetu ya kafeteria, sasa hivi si sawa na mwanzo. Lakini changamoto ipo ya bima ambayo hadi sasa bado mpaka tunamaliza, na miongoni mwa changamoto zote ambayo haikuisha kwa kiwango kikubwa ni changamoto ya bima za afya. Lakini nachokishukuru Mungu ni kwamba sasa kwa uteuzi mpya nilioupata sasa wa Wizara hii ya Afya chuo kizima, nafikiri sasa tutakwenda kuwa na majibu rasmi sasa. Changamoto hii ya bima ambayo kidogo imekuwa ni sugu kwa kipindi kirefu kidogo, naamini tutaenda kuitatua. Lakini zipo changamoto zingine zilikuwepo za umeme, za maji, lakini nashukuru Mungu tuliweza kuzitatua kwa wakati na mambo yakaenda vizuri. Lakini kubwa zaidi tunashukuru Mungu ni kwamba tuliweza kutekeleza yale ambayo tuliahidi.
Ukipewa nafasi ya kutoa tuzo kwa kiongozi bora kwa uongozi uliopita wa serikali ya wanafunzi wa Saivu, utampatia nani nafasi hiyo?
Kwa kweli, kwanza mimi niseme tu kwamba napongeza viongozi wote ambao walikuwepo kwenye serikali hii, serikali ambao kwa kweli wote kadiri ya uwezo tulikwenda vizuri. Lakini niseme tu kwamba kwanza wote wako, watu wote wafanya vizuri, lakini kwa kweli appreciation kubwa mimi nitampatia Mheshimiwa Rais Sifaeli Mpolo. Kwa kweli amejitahidi kuhakikisha serikali hii, maana yeye ndo alikuwa sasa kiongozi mkuu wa hii serikali. Kwa hiyo naamini kama imekwenda vizuri manake dereva alikuwa pia vizuri. Kwa hiyo naamini sasa ningekuwa pia na appreciation zingine, maana pia natamani ningewapatia wote, lakini kwa hiyo moja basi ningempatia ambaye alikuwa Rais Sifaeli Mpolo.
Kuna faida yoyote mtu huipata endapo alikuwa kiongozi chuoni akaenda mtaani?
Faida ipo na ni kubwa, na hasa kwa mtu ambaye ana malengo ya kuendelea na taaluma za kiuongozi. Kwanza kikubwa kabisa ni maarifa. Maarifa ya kiuongozi. Unajua kila kitu huwa kina taaluma yake. Na bahati mbaya sasa hatuna madarasa ambayo yanakufundisha sasa uongozi moja kwa moja. Kwa hiyo darasa zuri la kiongozi ni kuwa kiongozi. Kwa hiyo kikubwa kabisa ambacho tunakipata ni maarifa yale ya uongozi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nakiri wazi kwamba kwa kipindi hiki ambacho nimeweza kuwa kiongozi, ambacho kwa nafasi ambayo nilikuwa nimeitumikia, mengi ambayo nimeweza kujifunza, na hasa watu ambao tulikuwa tunaishi nao, wote ambao nilikuwa nakutana nao, wanafunzi wenzangu wote ndio waliokuwa wakinifundisha zaidi katika uongozi. Kwa kikubwa ni maarifa mtu ambaye anaweza kuyachukua.
Watu wengi nikiwemo na mimi tulitarajia ugombee urais, yani ugavana, na tuliona jina lako kati ya majina ya wagombea, lakini hatukuona jina lako kati ya majina yaliyorejea. Unaweza kutuambia ilikuwaje hii?
Mimi nafikiri swali hilo nitaomba tu nilijibu kama ifuatavyo kwamba kila kitu kina taratibu zake. Lakini mimi ni kweli ni wazi fomu nilichukua na nika contest. Lakini baadaye jina halikurejea kwa sababu ilikuwepo kuu na ni wazi, na sidhani kama mtu sababu ile akifahamu anaweza kwa mujibu wa katiba yetu ya UDOSO Act namba 6A inasema kwamba mtu ambaye anagombea nafasi ya urais au governor kwamba he or she have a stable academic background of 3.5 GPA and above or equivalent, which shall be prove that he or she can have ability to handle academic matters and leadership skills. Sasa Mimi nilikwenda kuchukua fomu, lakini ni wazi kwamba 3.5 haikutimia. 3.5 haikutimia, ingawa sasa ilikuwepo ni strong, lakini 3.5 haikutimia. Sasa tulichukua fomu tukirejea kwenye kipengele hiki cha sheria ambacho kinasema kwamba itakuwa ni 3.5 ama equivalent. Lakini wanasheria baadaye walikuja wakatusaidia kuitafsiri sheria hii kwamba equivalent ile haikumaanisha kwamba inaweza ikapungua kidogo, ilimaanisha kwamba kama matokeo yale yanaweza yakawa kwa mfumo mwingine wa KGPA, lakini yakibadilishwa kwenda kwenye taswira ya KGPA basi iwe ile ile 3.5. Ndio tafsiri ya kisheria ambayo ilikuwepo hapo. Lakini sisi wakati mwanzo tuna contest tuli tafsiri awali kwamba equivalent basi inaweza ikapungua, inapungua. Kwa kigezo kile basi tukasema basi kama kigezo hicho kitakuwa kimetoka katika sifa zile, basi kilikuwa ni sababu maalum, basi itabidi tukajiweka pembeni katika kinyang'anyiro.
Licha ya jina lako kutorejea na we kwenye nafasi ya kugombea ugavana, yani urais, tumeona juzi tarehe 12 umechaguliwa tena, umeteuliwa tena kuwa moja ya mawaziri 6 wa uongozi wa serikali ya wanafunzi UDOM. Hebu tuambie umejipangaje kwenye uongozi huu?
Kwanza niseme tu kwamba kikubwa nachokishukuru Mungu sana ni kwamba tumepata tena nafasi ya uteuzi, lakini hii ninachofarijika ndani ya moyo ni kwamba hii ni ishara nzuri kwamba hata kipindi cha uongozi ambalo tumekimaliza hatujaboronga, tumefanya vizuri. Manake kama mtu anamchukua mtu ambaye alikuwa ni kiongozi, manake pengine taarifa zipo kwamba yule mtu sasa katika kipindi kile basi alifanya vizuri. Ni faraja ambayo hiyo ninayo. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Mheshimiwa Daudi Kitiku, pia kwa kuweza kuona kwamba tunaweza tukaisaidia serikali ya chuo chote cha Dodoma hiki sasa katika ustawi wa chuo chetu. Na pia ambacho pia nimekishukuru zaidi kwamba ameniteua katika wizara ya Afya, Maji, Kafeteria, Jinsia na Mahitaji Maalum. Na nikitazama wizara hii ni miongoni, wizara hii majukumu yake ni miongoni mwa changamoto kubwa ambayo hata kipindi cha uongozi uliopita changamoto kubwa ambayo ipo kwenye wizara hii ilikuwepo ni changamoto ya bima za afya. Tuling'atuka na tukiwa tunafahamu kwamba hatujaimaliza changamoto hii kwa kiasi cha kuridhisha. Tunafahamu sisi tulipambana kadiri ya uwezo, lakini pengine kuna mahali ambako palikuwa panakwamisha mambo haya. Lakini sasa nachokishukuru ni kwamba nimerejea sasa kwa zoezi maalum sasa katika wizara hiyo. Sasa nachokiamini ni kwamba pengine sasa nakwenda na naamini hivyo, nakwenda sasa kuhakikisha kwamba changamoto hii ambayo imekuwa sugu kwa muda mrefu kidogo tunakwenda kuitatua kwa pamoja kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, lakini pia wanafunzi wenzangu wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
UDOM ina ndaki 7 na taasisi moja, inaonyesha ni chuo kikubwa sana sana, na tunajua kabisa ni chuo kikubwa hapa Afrika Mashariki. Wewe umejipangaje na una mikakati gani ya utekelezaji wa majukumu yako kwenye uongozi huu uliopewa?
Kwanza mikakati ambayo ipo ni kuhakikisha kwamba majukumu yote yaliyoko ndani ya wizara yanafanyika kwa weledi mkubwa. Lakini labda jambo ambalo lazima pia tuhakikishe kwamba lipo vizuri ni kuhakikisha pia taarifa zinawafikia wana UDOM wote vizuri. Kwa mikakati hiyo ipo na naamini pia wizara ipo ya habari inaandaa namna ya kufikishaji wa taarifa kwa wanafunzi wote. Make tutakuwepo, itaandaliwa Instagram account, Facebook account, YouTube account. Nafikiri lazima kwa uongozi jinsi ulivyokaa sasa hivi na chuo jinsi ambavyo nipo, lazima wanafunzi tuhakikishe kwamba tunahamia katika mambo yote ya mtandao. Kwa hiyo taarifa zetu zingi naamini zitakuwepo kwenye mitandao. Naamini tutakuwepo kwenye kutoa mirejesho mingi kwa mazungumzo ya namna hii, kuhakikisha kwamba mambo tofauti tofauti tunayafanyia ufafanuzi wa kina, na wana UDOM wote basi watakuwa wanafuatilia linki zile ambazo tutakuwa tunazitoa na wenyewe waweze kutazama mambo ambayo tutakuwa tunatoa mirejesho katika majukumu yetu ya kila siku na kutatua changamoto ambazo zitakuwepo zinatuzunguka sisi sote.
Sasa Jalali, tunaingia kwenye personal issues zako. Naomba uniambie message ya mwisho kutoka kwa mpenzi wako inasomaje?
Sasa mbona naona swali unaliuliza kama unafahamu labda yupo. Mimi sidhani kwanza kama yupo.
Kwa hivyo hayupo.
Anyway, naweza kusema basi pengine alisema kwamba ukiwa free nimpigie.
Ina maana yupo.
Huyu ni rafiki wa karibu ambaye aliweza kuniambia hivyo, rafiki.
Ina maana yupo hayupo?
Aisee, nafikiri nimeweza kukujibu, labda tu kama hujaelewa.
Naomba unitajie vitu vitatu ambavyo huwezi kuvikosa sehemu yoyote ile unayoenda.
Vitu vitatu ambavyo siwezi kuvikosa, kwanza kabisa sikosi peni. Peni lazima iwepo. Lakini jambo la pili, lazima niwe na kiasi chochote cha fedha. Siwezi kutoka bila fedha yoyote ile. Lakini jambo la tatu, siwezi kutoka bila simu. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo kimsingi ni kila nikisema natoka basi lazima nahakikisha nipo navyo.
Ni mtu gani unamfuatilia zaidi Instagram?
Wapo wengi ambao wanafuatilia Instagram, wapo viongozi wa taifa letu, viongozi wa mataifa tofauti tofauti, lakini tukitoka hapo watu wengine ambao wanafuatilia zaidi ni wasanii. Na sasa mimi nafuatilia wasanii wetu wa Tanzania zaidi, Diamondplatinumz, akina Harmonize, akina Alikiba. Kimsingi napenda pia kufuatilia sana hawa wasanii kwa sababu mimi pia ndio kitu changu ambacho napumzikiaga. Mimi nafikiri kama kuna kila mtu ana interest zake zile, basi kidogo na mimi nipo kidogo kwenye mambo muziki kidogo huwa nasikiliza zaidi.
Unamfuatilia Shilole?
Shilole namfuatilia pia.
Unaisemeje issue iliyotokea Shilole kupigwa na mume wake Uchebe?
Issue ile kidogo niliona na kimsingi sidhani kama kuna mtu ilimpendeza. Hata kama tunafahamu kuna changamoto nyingi zinaweza zikawepo za vikwazo tofauti tofauti, lakini hatua ya kufikia ambayo alifikia kumuumiza mwenzie namna ile kidogo haikuwa kwenye ubinadamu sana. Sidhani kama mtu mwerevu anaweza akaliunga mkono lile. Nafikiri sikuliunga mkono lile hata kidogo.
Unaamini uchawi upo?
Uchawi upo. Ipo vitabu vya dini pia vimeeleza uchawi upo. Lakini mimi ni Muislamu. Sisi tunaamini kwamba uchawi ukiuamini upo utakuathiri. Yaani namaanisha kwamba nini? Kwamba yani uchawi ukiuogopa utakuathiri. Kwa hiyo tuna vitabu vya dini vinazungumza kwamba uchawi ndio upo, lakini sisi hatupaswi kuamini kwamba unaweza ukaniathiri. Ukimtegemea Mungu hauwezi ukakuathiri hata kidogo. Sasa uwe na hiyo imani. Ukiwa na hiyo imani nafikiri sasa nikasema hata uchawi haupo. Lakini imani ikilega kwa tafsiri nyingine unaweza ukajibu kwamba upo.
Unawashauri nini vijana wengi ambao wanatamani kuwa kiongozi kama wewe, aidha hapa chuoni au nje ya chuo?
Kwanza kabisa mimi nakuambia vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu ambao pengine wanawishi katika kuwa viongozi. Kwanza kabisa ni kuishi maisha ya uongozi. Uongozi una maisha yake. Mimi nikikutana na mtu njiani hivi, unaweza ukatafsiri huyu ni kiongozi au si kiongozi. Lakini sasa si kwamba yule ambaye si kiongozi hawezi kuwa kiongozi, hapana, anaweza. Lakini kinachotakiwa pale ni kuishi maisha ya uongozi. Ukiishi maisha ya uongozi, siku moja nilikuwa namsikiliza Humphrey Polepole, nafikiri ni wiki iliyopita kwenye mikutano hii, aliwahi kusema kwamba ukiishi maisha ya uongozi unaweza kaenda hata peponi, kwa sababu uongozi hautaki dhambi pia. Haupendi dhambi. Kwa hiyo ninachowashauri tu vijana wenzangu ni kwamba kuhakikisha tu wanasimamia maadili yale, wanaishi maisha ya presentable. Wanasemaga tabia ya mtu pia ni pembe la ng'ombe, haiwezi kajificha. Kwamba ukimuona mtu kama ameishi yale maisha tayari, ile watu mtaiona tu kwamba sasa ile haiwezi kafichika, bwana yule bwana. Nafikiri kwenye uongozi anaweza pengine akatusaidia au anaweza akatuongoza sisi ambao tupo. Kwa hiyo washauri vijana tu kwamba kuzingatia maadili, kuishi maisha ya uongozi.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa exclusive interview ya leo na Jalali. Jalali, asante sana kwa kuweza kuwa nasi kwenye. Okay. Natumaini mambo mengi sana leo tumeweza kujifunza kutoka kwa Jalali, jinsi gani ya wewe kuwa kiongozi bora, personal issues zake pia tumeweza kuzifahamu. Nikushukuru wewe uliyetazama toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka kusubscribe YouTube channel yetu ya Nac Media, follow us on Instagram account tunatumia Nac Media.
Director wangu nyuma ya kamera anaitwa Mavika Films and Photo. Pia unaweza ukatumia jina hilo hilo kumfollow katika Instagram account yake. Asante sana.